Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa TV, mbele yako niko na mabinti wawili. Hawa ndio waliohusika kwenye mapambo. Naona tamani kusikia maneno yao machache kuhusiana na sherehe ya leo. Wameionaje? Watajitambulisha, halafu kisha tutazungumzia habari ya sherehe. Karibuni sana.
Na kwa majina naitwa Saumu Omari, nipo kidato cha sita, chuo wa HGL.
Okay, sawa. Saumu Omari, umeionaje sherehe ya leo?
Sherehe ya leo kiukweli ni nzuri, ipo bomba kabisa, watu wamependeza pamoja na ukumbi wetu umependeza. Tunashukuru Mungu tumefika siku ya leo.
Okay, sawa. Katika sherehe hii ya leo kipi kimekufurahisha?
Sehemu iliyonifurahisha zaidi ni muda wa scout walivyoingia. Muda ule kiukweli nilipenda sana, nilifurahi sana. Na sehemu nyingine pia nilipokuja kukata keki hapa, inaonyesha kabisa kwamba kuna umoja kati ya wanafunzi pamoja na watu wa nje.
Okay, sawa. Umoja kama huu unapokuwa unafanyika shuleni kwenu, huu una maana gani kwako?
Yeah. Kuna maana kubwa sana kwa sababu inajumuisha kwamba kuna watu ambao pia wanaweza kuwa kama familia. Pia inaweza ikatusaidia hata hapo mbeleni tukiingia mtaani, kwa vile sisi ni form 6. Soon tunaenda mtaani. Kwa hiyo tutajenga ule familia.
Okay, sawa. Leo umehusika kwenye mapambo, natamani kufahamu kitu gani ambacho huwa mnazingatia kwenye mapambo kwa ajili ya sherehe kama hizi?
Kwanza huwaga tunazingatia furaha ya mtu. Mtu anapopenda kitu fulani au mwenye shughuli fulani anatamani siku afurahi. Kwa hiyo huwaga tunapopamba tunaangalia huyu mtu atajisikiaje. Kwa hiyo tunatiki kama tuna imagine vile akiona hivi lazima atafurahi, lakini akiona hivi hatokaa sawa. Kwa hiyo tunafanya kile kitu ambacho mtu hata akija kukiona atafurahi kukiona.
Unagunduaje kwamba watu wamefurahi kwa jinsi mlivyopamba hivi?
Mara nyingi tunagundua kama mtu amefurahi baada au wakija tu kuangalia ile kabla shule yenyewe haijaanza. Nasema wow, pazuri, oh my god, sijui nini. Unaweza kukuta hata wengine wanakuja wanapiga picha kabisa. Kwa hiyo ni indicator moja wapo inaonyesha kwamba watu wamefurahi.
Wakati wa kupamba hivi huwa mnatoza chochote kwa ajili ya kupamba?
Hapana, hatujaitoza chochote kile, kwa sababu tunaamini kwamba kazi tunayofanya hapa ni kazi ya Mungu. Ipo siku ya kulipwa kwa namna moja au nyingine.
Wewe ni Muislamu, alafu sherehe hii ambayo umekuja kuhusika kupamba hapa ni ya Wasabato. Kwako haikuwa na ugumu wowote labda kutokana na utofauti wa imani?
Hapana, hajawahi kuwa na ugumu, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini kwamba jirani yako wa magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, naye pia ni mtu wako wa karibu. Kwa hiyo sio lazima mpaka awe Muislamu ndio mtu unaenda unamkimbilia. Familia ni kokote.
Swali langu la mwisho, nawazungumziaje vijana ambao mlikuwa nao hawa ambao leo wamehitimu, mmewafanyia sherehe, unawazungumziaje?
Ni vijana mahiri sana, wachapa kazi, na ni mmoja wapo wa watu ambao huwaga naangaliaga matendo yao wanayofanya, ni watu poa sana.
Okay, sawa. Neno lako la mwisho sasa kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanaokutazama, unawaachia nini?
Neno langu la mwisho, wote tujumuishe, tuwe tuna familia, tuwe familia, tuendelee kusaidiana katika shida na raha, kwa sababu pia ni kazi moja wapo pia Mwenyezi Mungu ametujalia, pia ametugea.
Okay, asante sana. Nimefurahi sana kwa ajili ya sehemu hii ya mazungumzo. Mtazamaji, kama unavyoona kwenye picha wapo wawili. Naenda kuzungumza tena na mwingine naye tumsikie yeye amejisikiaje, amefurahia nini katika sherehe ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lauren African.
Kutokea dhehebu gani?
Roman Catholic.
Roman Catholic. Yeah, umejisikiaje kuwepo kwenye tukio hili la kihistoria la marafiki zako wakienda kuhitimu?
Very happy and proud, by the way. I'm very happy for them, for their final touches in their final exams. So I'm very happy for them and proud, and may the God bless them.
Okay, sawa. Tunapokuwa tunahudhuria katika matukio kama haya, hata matukio makubwa ya kidini, yanakuwaga na historia yake. Wewe umeondoka na historia ipi katika siku ya leo?
Siku ya leo nimeondoka na historia ya unity walioonyesha, japo walikuwa wachache but their unity wamefanya kitu kikubwa. Kwanza kwenye kupanga huku ndani kupanga watatu, yaani tofauti na sherehe nyingine utaka kwa wengi, lakini bado mambo yanakuwa na changamoto. But kwa siku ya leo sherehe kweli imeenda vizuri kutokana na umoja wao na ushikamano. Yeah, kwa
Tukio jingine ambalo limekufurahisha hapa?
the scouts walikuwa na perform here. It was amazing.
Watu wengi wamefurahia kuperform kwa yule kijana mdogo kabisa Samuel, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamemfurahia yule mtoto.
Yeah, of the top. I was so excited seeing the boy and I recorded the moment. So I was very excited. So the small boy, I think class 2, yeah, he was performing very marvelous.
Yes. Okay, sawa. Kitu kingine ambacho natamani kufahamu kwa upande wako sasa, kwa wanafunzi ambao wamemaliza uliokuwa nao hapa siku zote unawazungumziaje?
Waliomaliza mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu.
Mwaka huu ambao mlifanya sherehe leo.
Kwa waliofanya sherehe leo kama classmates wenzangu, huwa sana na appreciate kutokana na matukio mbalimbali wanafanya na umoja darasani, sio kwenye sherehe tu walioonyesha siku ya leo, but darasani pia na umoja. Mtu akiwa hajui kitu na shida ya kitu fulani huwa anatoa msaada. So wako unity, they are very uniting and perfect hata darasani, sio kwenye sherehe tu ya leo, kwenye sherehe yao ya kuaga au ya kuagwa kwao. So ni watu fulani hivi ambao they are amazing. Kuna appreciate kwenye kila sekta, kuanzia jikoni, yaani kila mahali kama familia.
Okay, sawa. Au unaambiaje kanisa wa Adventista wa Sabato wanaokutazama sasa hivi?
Nawapenda sana, waendelee kusali, wawe na imani, upendo, ushikamano, na nawapenda wote, tuamini katika Mungu.
Okay, sawa. Katika mazungumzo haya umeongea sana Kiingereza na mimi natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Unisaidie sentensi hii kuniwekea katika Kiingereza. Baba, mimi ni mtoto wako wangapi kwa Kiingereza?
Father. Okay, fine. Dad. Oh. Sorry. Lakini kwenye kamera no.
Yes, twende kazi.
Arudie sentence.
Baba, mimi ni mtoto wako wangapi kwa Kiingereza sasa uniwekee.
Okay, dad. Onge mdogo wangu hapa Kiswahili.
Sasa huyu aliongea Kiswahili tu, wewe umeongea Kiingereza.
Unajua naogopa, unajua naogopa mbele ya kamera.
Nina imani kwamba nitapata kitu kutoka kwako. Samahani, usiniangushe sister.
Hapana.
Eh?
Kamera ya uongo.
Basi labda nikubadilishie.
Usibadilishe kuongea kwenye kamera naogopa.
Kitu kingine na wanasema, samahani, nakuomba.
Jikaze, nimejikaza.
Tofauti na hapo, samahani, lakini kitu kingine natamani kusikia, mtu akisema umeingilika kwa Kiingereza utasemaje?
Nigeria.
Yes.
Nigeria.
You added.
Invaded.
Invited.
Invaded.
Invaded. Ndio hiyo. Mimi sijui Kiingereza lakini natamani kujua kutoka kwenu.
Invaded. Yeah, invaded.
Invaded. Okay, sawa, umemsaidia. Sasa umsaidie na ile la kwanza. Baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Kwa Kiingereza. Samahani, naamini utaniangusha.
Father au dad. Mimi mtoto wako ngapi?
Mimi ni mtoto wako wangapi kuzaliwa?
What kubwa.
Naam, mtazamaji, kama tunavyoenda kumaliza hivyo, ilikuwa ni sherehe na mwisho wa sherehe imekuwa ni sherehe. Tumeendelea kufurahia na wapendwa wako hawa ambao tuko nao leo hapa. Tumehitimisha hivyo na ndivyo mambo yalivyokuwa. Kama wewe umekosa katika sherehe hii ya leo, umekosa vitu vingi sana, ikiwemo gwaride la watoto ambao liliwasilishwa vizuri kabisa. Walikuwepo watoto wadogo sana, umri ni mdogo, hutarajii mambo watakaoenda kuyaonyesha, lakini wameonyesha gwaride kwa ukubwa wake. Lakini pia tulikuwa na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa kituo, tumefurahi kujumuika naye. Na wakati mwingine sasa mimi nikutakie kila laheri na ninawaombea wanaomaliza kidato cha sita, Mungu awabariki katika masomo yao, wakaweze kufanikiwa, wakaende mbele zaidi, angalau siku moja basi tuje kuona viongozi wakitokea katika shule hii ya Selina Kombani. Niwashukuru sana kwa muda wenu.